Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bwana, inavyoonekana ni kwamba ameshikwa akashikika katika dimbwi la mapenzi. Hamisa Mobetto inaonekana kuna mshikaji ambaye kamteka moyo wake, hafurukuti, hasikii wala haambiliki mtoto wa watu. Inavyoonekana ni kwamba Hamisa Mobetto bwana, yale matashtiti ambayo alikuwa anatuonesha kipindi cha nyuma, mara wao amenunuliwa renji, mara wao amefanywa fanywaje, kumbe bwana yalikuwa ni ya ukweli. Mara ya mwisho Hamisa Mobetto aliweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya kumposti Michael Jordan kwenye akaunti yake ya Snapchat na kusema kwamba huyu ndo aina ya mwanaume ambaye anapaswa kunioa. Sasa watu wakatafasiri kwamba Hamisa Mobetto anatamani kuwa na mwanaume ambaye ana tabia, mwonekano kama wa Michael Jordan. Unaona bwana. Sasa ukiachilia mbali na hivyo, Hamisa Mobetto pia kipindi cha nyuma aliwahi kusema kwamba yuko na mwanaume ambaye kila siku anaumiza kichwa, anakaa chini anawaza ni zawadi gani ambayo anaweza akaiandaa akampatia mama mkuu wake kama asante ya kumleta duniani mwanaume wake, kwa sababu anadai ni mwanaume wa kipekee, ni mwanaume ambaye kiukweli hafanani na mwanaume yoyote yule toka ameanza kudeti Hamisa Mobetto. Si Diamond Platnumz, si Majizo, si nani, hao wote, si Freddy Vunjabei, hao wote Hamisa Mobetto anakuambia kwamba hakuna mwanaume kama ambaye yuko naye kwa sasa hivi. Ndio maana anakuwa kuna kamsemo kake kamoja hivi anasema kwamba kuna wanaume alafu kuna mwanaume wangu mimi. Kwa hiyo Hamisa Mobetto inavyoonekana ni kwamba anampenda na kumsifia, anamjali na nini mpenzi wake aliye naye kwa sasa hivi, na hayuko tayari kabisa kumpoteza kwa lolote, kwa vyovyote. Sasa Hamisa Mobetto bwana, ukiachilia mbali na hayo yote ni kwamba leo hii tena kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza tena kuandika ujumbe hapa ambao huu ni kwa ajili ya huyo mwanaume wake, ambapo ameweza kuposti hapa maua ambayo hii ni zawadi, anasema ameiandaa kwa kwenda kwa mume wake. Ameiandaa kwenda kwa huyo mpenzi wake ambaye yupo naye katika mahusiano, na amekuja hapa na kuandika kwamba hii ni kwa ajili ya mwanaume ambaye anatibu pati ya moyo wangu ambayo hakuiumiza yeye au ambayo hakusababisha majeraha yeye. Anajaribu kutibu pati ya mwili wangu ambayo hakusababisha majeraha yeye. Manake hapo nyuma Hamisa Mobetto aliumizwa kimapenzi. Sasa huyu jamaa anajaribu kumfix Hamisa Mobetto ili awe sawa kwa kitu ambacho hakuhusika nacho. Unaona bwana. Anasema hii ni zawadi kwenda kwa mwanaume ambaye anajaribu kutibu pati ya moyo wangu, pati ya mwili wangu ambayo hakuiumiza yeye. Anasema asante sana kwa kuendelea kunijali na kuthamini moyo wangu baby. Anasema hakuna mtu ambaye anaweza akampata kama wewe. Unaona bwana, alafu akaweka pale ma emoji ya makopakopa kama yote. Huyo ni Hamisa Mobetto kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika ujumbe kama huo. Yakaja akasema shamshem you deserve some, kwamba you deserve some accolades. Huyu mwingine pia akaja akasema yani kuna mwanaume unakutana naye hataki kujua ya nyuma, anachoangalia ni anakupenda full stop. Anasema wanaume kama hao mna mbingu zenu. Kwamba bwana unakutana na mwanaume ambaye hataki kuangalia ya nyuma. Yakaja akasema kwa sababu ya nyuma ni njia mojawapo ya kukua, wanaume waelewa, anaanzia alipokukuta. Anasema wanaume wa hivyo ni wachache sana hapa duniani. Mwingine akaja akasema kwamba yaliyopita si ndwele, inabidi tugange yajayo. Kwa sababu kwamba kabisa ni wachache mno katika hii dunia, mwacha furahie mapenzi, maisha yenyewe mafupi sana haya. Mwingine akasema kwamba Mani mwenyewe ndo yuko wapi jamani, mbona hatumjui wala hatumuoni? Huyu akaja akasema kwamba nipige picha kama nimelala, nimeshika ua. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba rich forever huyo atakuwa. Akaja akasema your happiness is our joy Hamisa, enjoy to the fullest kweli. Mwingine pia akaja akasema baada ya move ya Kajala kuisha inafuata hii ya Mobetto Stylish. Kwa sababu kwamba huu ni muda wa kuandaa kameramani, huu muda wa kuandaa kameramani mnaupataga wapi jamani?
Mwingine akaja akasema kwamba muda huo mie nishamaliza kazi yangu. Akaja akasema kwamba wambea ingieni kazini basi huyo shemshem tumjue. Akaja akasema kwamba kuna mwingine basi zaidi ya Vunja Bei. Sidhani. Akaja akasema kwamba kidole imekuwa editing inakaa kama tangawizi jamani. Akasema kwamba mfiche fiche tu hivyo hivyo, ukimwachilia tu akaonekana dada utaibiwa. Mwingine akaja akasema basi fika pahali utuoneshe shemeji yetu bwana, yani shemeji yetu sisi tunampenda sana. Kwa sababu kwamba unazidi kumpa wazimu madevo. Anasema wanaume siku hizi wamezidi kuonea wanawake wivu. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimemuona hapo mkono kwamba nimemuona hapo mkono wake, sijui maana gani. Akasema kwamba umejinunulia ua zuri kweli kweli, Hamisa Mobetto. Akaja akasema kwamba we are happy for you darling. We are happy for you darling. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema today I just remembered my favorite Mobetto song Boss. Anasema kwamba what a hit it still is. Anasema do another one with him. Mwingine akasema kwamba shemeji yetu tunakupenda sana, asante kwa kumfanya Hamisa Mobetto wetu awe na furaha. Kwa sababu hivi unajua mwanao atavaa nini siku ya sikukuu mpaka leo Hamisa Mobetto, au mpaka unataka anje aanze kulia? Kwa sababu hivi unajua okay, amerudia comment. Mwingine akaja pia akasema kwamba mimi sipati picha kwa mpiga picha alikuwa engo gani wakati wa kupiga hiyo picha. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila nikipata hela Hamisa Mobetto utakuja kuwa shemeji yenu, kwamba atakuja kuwa shemeji yenu. Anasema hata kama uzee ni fresh tu, namuelewa sana Hamisa Mobetto, piga wagalagaza. Ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.